Nikisema ongozwa na upendo, watu wanachanganya. Nadhani kwa sababu nilimpenda sana fulani ndio nikamwamini akanisaliti. Upendo unajumuisha hasira, kuchukia, sawa? Vyote viko kwenye upendo.
Amen.
Biblia inasema Mungu ni pendo, lakini mbona ana wivu? Ni upendo tu ambao unameza hivyo vyote. Mtu anaweza akakupenda kiasi kwamba akawa na hasira, kwa nini huelewi akikusaidia? Si ni upendo?
Amen.
Kwa upendo kuna hasira. Mtu anaweza akakupenda kiasi kwamba akawa na wivu, kwa nini unafanya hivi? Huo ni upendo, si ndio? Mtu anaweza akakupenda mpaka akawa anaona uzito kukusaidia kitu fulani. Kwa sababu gani? Anajua hichi kitu akikupa kitakuumiza. Unampenda mwanao, ndio maana huwezi ukampa kisu. Akisema naomba nichezee kisu, unampa, sababu unajua kitamuumiza. Huo ni upendo. Kwa hiyo upendo unajumuisha hata kuto kumpa mtu kitu. Sasa watu wanatafsiri upendo maana yake to akiomba mpe.
Amen. Amen.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikisema ongozwa na upendo, upendo sio ujinga. Dunia imefundisha upendo ni upofu, ni uongo mkubwa. Upendo sio upofu. Mungu hajasema kwa maana jinsi nimeupenda ulimwengu nikamtoa mwanangu kwa sababu upendo ni upofu. No, anasema nalikujua kabla hujazaliwa kwa mama yako. Kila aliyemfia alimjua. Kwa hiyo upendo wako ni kwa sababu Mungu alikufa kwa ajili yako, alikujua una thamani gani.
Amen. Amen. Amen.
Kwa anayekwambia upendo ni upofu anakupoteza. Unapendaje kitu usichokijua? Hata kitakusaidia wapi, kinakupeleka wapi, wewe unapenda. Mwambie jirani yako upendo sio upofu.
Amen. Upendo upofu.
Kwa hiyo watu wengine wanasalitiwa kwa sababu kuna sehemu alidhani kupenda ni upofu. Alijua kabisa upendo wa kweli ukikuongoza. Biblia sio kwamba ielewi inavyosema ongozoni na upendo. Inajua ukiongozwa na upendo kuna muda unatakiwa uwe na hasira. Kuna muda hujui kusema hapana. Ndio upendo. Upendo unaweza ukapima kipi kizuri zaidi, kipi sio kizuri. Unapima. Upendo sio we kwa nini sasa leo usiku kuna mtu amekuja amekwambia.